Mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Witi. Karibu. Mshukiwa mmoja Abel Ochieng anayehusishwa na mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were alijipata matatani leo hii baada ya afisa wa polisi kutoa ushahidi kuwa alitamka maneno ya kumtishia maisha kiongozi wa mashtaka. Ochieng pamoja na wenzake William Imoli na Edwin Odor walikuwa wamefikishwa mbele ya Jaji Diana Mochache ili upande wa mashtaka upate idhini ya mahakama ya kuwafanyia uchunguzi wa akili kabla ya watatu hao kushtakiwa kwa mauaji ya mbunge huyo. Watatu hao watazuiliwa katika gereza la Industrial Area hapa Nairobi hadi Juni 17 watakaporejea mahakamani kwa maelekezo zaidi.
One of the suspects inquired who the slender gentleman who was submitting to Osborne who he was.
One of the suspects inquired.
Inquired who
I want you to say his words, exact words. What did the suspect say?
Huyo ni nani huyo mwenye hataki tuachiliwe?
Huyu ni nani mwenye hataki tuachiliwe? Yes.
So tulimweleza kwamba yeye ni prosecutor.
Yes.
Then he said huyo tutamuua.
The mere utterance of the words huyu tutamuua has frightened the prosecutor out of this court. The question is, how about the witnesses? It is on that ground alone that the three of you will be denied bail at this juncture. In view of what has just transpired a few minutes ago, that is the threat to the life of one of the prosecutors of this court, I would not dare issue such an order. I therefore direct that the three of you will be escorted to Nairobi remand, where you'll be remanded until medical assessment report is availed. But importantly, the third accused will be isolated. He will not share a room with anyone at Nairobi remand pending a report to this court that he is mentally okay.